Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa baad. Tukiwa kwenye siku ya kwanza ya kumi la pili, kwa maana tarehe 11 ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sawa na kikao chetu cha 11 kwenye kumi la pili siku ya kwanza, tukizungumza shurutu qubuli al-amal. Twatenda, twajitahidi, kwa sababu hatujui kwamba kwa tutaipata tena hii Ramadhani, na miaka jinsi ilivyosonga na namna tulivyo karibu na makaburi kuliko kuweko juu ya migongo ya makaburi. Nasalullah salam. Twataka amali zikubaliwe. Masharti ya kukubaliwa amali na sitotenda ni yapi? Sharti la kwanza alislam. Kwanza ni Uislamu. Na Uislamu ni nini? Alistislamu lillahi ta'ala bitauhid, ni kujisalimisha kwa Mungu aliyetukuka kwa kumpwekesha, kumfanya mmoja. Walinqiyadu lahu bitaa, na kumfuata yeye kwa taa, umtii. Walbaraatu minashirki wa ahlihi, kujitakasa na kuwa mbali na ushirikina na washirikina. Hakuna kuwa karibu na shirki wala kuwa karibu na washirikina, isipokuwa kuwa karibu kwa kuwapiga dawa ili uwatoe katika uchafu huo. Sharti la kwanza. Sharti la pili la kukubaliwa amali, al-ikhlas, ni kufanya ikhlas. Ulifanyalo jama lifanyeni kwa ajili ya Mungu, na hapa ndipo huporomoka wengi, nasalullah salama. Na sisi tuko kwenye mikondo hiyo hiyo ya kutenda, utujalie Mwenyezi Mungu tulitendalo iwe ni khalisan liwajhika. Kwa hivyo sharti ya pili ya kukubaliwa amali ni ikhlas. Wa huwa al-ibtigha'u bil ibada, ni kutaka kwa ibada, wajha Allahi, kutaka wajihi wa Mungu, umfanyie Mungu, wa thawabahu, na kutaka thawabu zake, duna riyain wala sum'a, bila ya ria wala kutaka kusikika, wala maslahatin dunyawi, wala maslahi ya kidunia. Usifanye lolote la Mungu jamani, lengo likawa nkuonyesha watu, lengo likawa nkusikika na we umo, ama hapo umetarget maslaha ya kidunia. Walil ikhlasi thalathatu qawadihin tufsidu, ikhlasi kuna vichefuzi vitatu ambao huchefua ikhlas. Kichefuzi cha kwanza arriya, uria. Ukifanya jambo lengo nkuonyesha, ishachefuka amali yako. Wa huwa idharu libadati linnasi, ni kulidhihirisha ibada kwa watu kwa ajili ya kutaka nini? Kuwaonyesha na wapate kusema. La pili ni assum'atu, kichefuzi chengine nao ni kuwazungumzia watu ulifanyalo kwa ajili ya kufanya ujub, huchefua. Ndugu zanguni, fi'lu libadati ibtighaa maslahatin dunyawiya, kufanya ibada kwa lengo la kutaka maslahi ya dunia ni hatari sana ndugu zanguni. Utayapata hayo hayo maslahi na kesho akhira usiwe na lolote. Waman kanat hijratuhu lidunya yusibuha, ikiwa mtu kugura kwake kwa ajili ya kuipacha dunia, au wachugura naye hugura kwa ajili ya mwanamke ampache amuoe, basi utalipwa kwa uliloliguria na upache uliloliguria. Ndugu zangu ni katika imani, ikhlas ni kitu muhimu sana. Sharti ya tatu ya kukubaliwa amali zetu lile unalolitenda liwe lina almuwafaqa, muwafaqatul amali lisunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amali unaoifanya imeafiki sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Man khalafa sunnata nabii, yoyote mwenye kukhalifu sunna ya Nabii Muhammad fil ibadati, katika ibada ukafanya mapambo yako badala alivyobaini Mtume, faamaluhu ghairu maqbul, amali yake mtu huu haikubaliwi, kwa sababu umefanya kwa miono yako, hukufanya kwa miangaza na miongozo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa kullu man khalafa ma jaa bihi rasul, na kila mwenye kukhalifu alilokuja nalo Mtume, lam yakun indahu ilmun bidhalika, akawa hana na elimu kwa hilo, wala adlun, wala hana uadilifu, bali yakunu indahu illa jahlun wa dhulm, huwa na ujinga tu na dhuluma. Manake wewe uhalifu, kumukhalifu Mtume na huna elimu, huna insafu, huna uadilifu, basi hakuna lengine, ni ujinga na dhuluma na dhana mbovu. Wama tahwa al-anfus, na kufanya tu yale ya matamanio ya nafsi. Walaqad jaahum min rabbihimul huda, hakika imewajilia wao Kutoka kwa Mola wao mlezi uongofu, na hakuna uongofu tulioupata sisi kana bayana tulizozipata kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu kuwa mfuasi halisi wa Mtume kwenye ibada zako, kwenye mienendo yako, kwenye harakati zako zote. Hebu mlenge Mtume kwa kutukua masomo kutoka kwake. Tayib, wadhalika, hili ni kuwa lianna ma akhbara bihi rasul, lile alilolieleza Mtume, fahuwa haqqun batinan wa dhahira, ni haki nje na ndani. Hakuna alilolieleza Mtume ambalo si haki. Allahumma umzulie Mtume sasa, yawe ni yako ya kumzulia, tena hayo huwa ni mengine. Wama amara bihi rasulu fahuwa adlun la dhulma fihi, aliloliamrisha Mtume ni usawa, hapana dhulma ndani yake kabisa. Aliloliamrisha Mtume ni usawa mtupu, hapana dhulma. Waman amara bidhiddihi, mwenye kuamrisha kinyume na alivyoamrisha Mtume, faqad amara bidhulm, ameamrisha udhalimu. Ndipo ukaona wahalifu wa uzushi lazima wawe madhalimu. Kwa nini? Kwa sababu wamemdhulumu Mtume kwa kumbandika asiyokuwa nayo. Kunena amesema Mtume asiyoyanena, au kunena alitenda Mtume asiyoyatenda, ama alikubali Mtume ambao hayakubali. Tuweni makini sana. Fa inna dhidda aladli adh-dhulm, kinyume na usawa ni dhuluma. Kwa hivyo Mtume hakudhulumu, katubainishia kabisa. Fala yakunu ma yukhalifuhu illa juhlan wa dhulman wa dhanna, haliwi atakalolikhalifu mtu kinyume na Mtume isipokuwa ni ujahili tu na ni dhuluma na ni dhana mbovu. Wama tahwa al-anfusu, na ni kufuata tu matamanio ya nafsi. Ndugu zanguni katika imani, tukamilisheni masharti ya kutakabaliwa amali zetu, ili amali zetu ziwe ni makbulan, zisiwe ni mardudan. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.